Jina yangu naitwa Elijah Muremi Mbiti. Nimetoka Majembeni, kikundi kinaitwa Mwireri, Majembeni Mwireri Youth Group. Katika huu mkutano wa leo, meeting ya leo, tumefundishwa kuhusu vijana kujikimu kimaisha kupitia ile miradi ambao ya pesa iko ya vijana. Sana sana tumejifundisha katika zile pesa ambazo ziko tunaweza chukua na zikaweza kutusaidia kuanzisha biashara ndogo za kujiinua, ila sisi tusiseme hakuna kazi. Ya pili ni kwamba kuna pia kama tuna hizo hauwezi chukua pesa, unaweza register kama kampuni uweze kupata kazi kwa serikali, kupewa tenda kwa serikali na ukaweza pia kuinua wale vijana wengine ambao hawana ile elimu ya kuendelesha biashara. Kupitia hayo katika jamii, yale ambayo nimesoma hapa, nikirudi kule mashinani nitaenda kusaidia wale vijana wengine ambao hawana hii information, niweze kuwapasha ni vipi wanaweza jiinua na ni miradi ni sehemu gani ambao wanaweza enda kupata hizi pesa na waweze kujisaidia na waweze pia kujiinua kimaisha na kuweka biashara ndogo ndogo. Na kama pia hawana ule ufahamu wa kuchukua hizi pesa, niweze kuwaelimisha waweze kujua ama kupata idea ni vipi wao wenyewe wanaweza sajili kampuni ama enterprise na waweze kupata kazi kwa serikali ama kupitia kupewa tenda na wasaidie wale vijana wengine wenzao. Kupitia hii miradi ambayo ni ya serikali ya vijana, ya kupea pesa kwa vijana, once nikiwafundisha kuhusu ni wapi wanaweza saidika na hizi pesa zile kama Youth Fund, na katika benki pia kuna miradi ya vijana. So nikishawaelekeza hawataweza kujihusisha na mambo ya ugaidi ama kukaa idleness, kukaa tu bila kufanya kazi. Wataweza kujiendeleza kupitia pesa ambao haina malipo.
My name is Samuel Kimani. I work with Youth Enterprise Fund. Today, I would like to thank Kiunga Youth Bunge Initiative for partnering with us to mentor our youth in Mkunumbi to participate in peace building activities and also to assist them in getting the knowledge on how to access government funds, that is Youth Enterprise Fund, and how to participate in AGPO activity, which is thereby to assist women, youth, and persons with disability so that they can benefit with the 30% that is set aside by our government to assist them to do business. Also, to urge our young Kenyans or our youth from Mkunumbi, they should not fear this money given up by the government, so that they can do business in various products, that is group loans, individual loans, and LPO loans.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Wangare kutoka Heshima, kikundi ni Heshima Self Help Group na mimi ni chair lady. Hapo mwanzo tukiwa kwa kikundi tulikuwa hatujaenda training, so hatukuwa na mafunzo, lakini tulikuja tukafundishwa na tukapata kuwa na experience ya kupata kukopa. Na katika kikundi yetu tulipata kuapply mkopo wa kwanza, tukapata kununua motorbike ya kufanyia bodaboda na tukapata kuwa tunajiinua sisi kama vijana, na tuka-apply mara ya pili. Tulipoweza kulipa mara ya kwanza, tukakopa, tukanunua motorbike zingine zikawa ni tatu, tukapata kuajiri vijana pia mtaani, pia nasi tukapata kuwa tunapata faida mahali hapo. Na kufikia saa hii mahali tulikuwa kama wakati huo vijana tulipata kuinuka sisi kama kikundi. Haya, kutoka tulipoanza kuajiri vijana, mtaa wetu ulikuwa uko na uhalifu sana, na kutoka wakati tulinunua hizo boda tukaanza kupea vijana wa mtaa bodaboda na tukaanza kuwapatia mafunzo, mtaa wetu at least saa hii umekuwa na upungufu wa wizi, wa vita, yani mtaa wetu saa hii uko na amani afadhali.
Sasa ningependa kuregesha shukurani kwa kikundi ya Kiunga Youth Bunge na Search Common Ground kwa mahali walitutoa, kwa maana tumepata kujiendeleza. Abarikiwe sana.